Al Haqq TV, fuata njia ya sawa.
Kikiharibika umeharibika mwili mzima. Ni kipande gani iko cha nyama? Ala wa hiya alqalb. Jua mufahamu, kipande cha nyama chenyewe ni moyo. Moyo wa mwanadamu ndio ambao yataqallabu kila saa, hugeuka geuka kila saa. Je, ni zipi njia za kuthubutu? Maana hatari iliyoko ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi zilizosihi mojawapo, sisi wanadamu kwenye safari ya maisha yetu waweza ukawa Muislamu subuhi ukawa kafiri jioni, ama ukawa kafiri jioni ukawa Muislamu subuhi, na mambo yatembea na sisi kihivyo katika safari ya maisha yetu. Sasa wewe dira zako ziwe hivi. Chukua mfano vizuri, intabihu, Muislamu kafiri, Muislamu kafiri, Muislamu, ukafa hapa, umechengekewa, umenali, umefuzu, na hapo ndipo pa kustahiki kuombwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kugonga mwisho kwetu, hatima yetu iwe ni hatima njema kwa wema, kufa kwa jambo jema. Hilo ndilo lifaalo kwanza kuombwa na kila Muislamu ambaye yupo katika safari ya maisha haya. Muislamu mara amegeuka kafiri, akaja Muislamu kafiri, Muislamu min alfaizin, innamal a'malu bil khawatim. Hatari iko kweli. Muislamu kafiri, Muislamu kafiri, Muislamu kafiri, ukagonga ukahatimika hapo, umeharibikiwa katika safari ya maisha. Na siku zote ndugu yangu, siku zote ndugu yangu katika imani, wana hamu ya kugonga mwisho mwema, wana hamu na kuhatimika vizuri. Naelewa si kila aanzaye vizuri hupata hatima nzuri. Pia elewa, si kila aanzaye vibaya hupata hatima mbaya. Elewa sana hilo. Tuko katika tasrifi za Mungu, ndiye anayetusurufu, ndiye anayetuelewa, ndiye anayezisurufu nyoyo zetu. Sasa waweza ukamwona mtu ameanza vibaya, je, utakuwa na guarantee kuanza kwake vibaya ndivyo atakavyomaliza vibaya? Abadan. Na unaweza kumwona mtu ameanza vizuri, una guarantee katika kuanza kwake vizuri ndivyo atakavyomalizika vizuri? Abadan. Innamal a'malu bil khawatim, amali zote ni hatima. Na pigana mwisho wako, pigana mwisho wako. Mifano ninayo mingi sana isiyokubali kipindi cha khutba, ni mifano mingi sana inayokubali masaa ya kukaa na nyinyi wenzangu kwenye kueleza haya. Pengine nimeghafilika kwa haya, na pengine pia huachi kughafilika kwa haya. Ukawa na hisabu ya kuwa aanzaye vizuri ndiye anayemaliza vizuri na aanzaye vibaya ndiye anayemaliza vibaya. Kumbe sizo hisabu, kwa sababu hisabu zangu na hisabu zako zatofautiana na hisabu za Mungu. Hisabu za Mungu ni hisabu za kipekee zisizokosoleka, huwezi kuzikosoa hisabu za Mungu, lakini hisabu zangu na hisabu zako zaweza kurekebishwa. Ni kweli nilipiganie lipi na wewe ulipiganie lipi? Ndugu yangu katika imani, Nikikwambia nikijiambia kwa dhati za roho yangu, tupiganieni mwisho mwema.
Al Haqq TV, fuata njia ya sawa.